Ofisi ya Haki Miliki nchini COSOTA imetoa semina kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu majukumu na fursa zilizopo katika ofisi hiyo, ikiwemo kulinda haki miliki za ubunifu. Semina hiyo imefanyika katika ukumbi wa Msekwa Bungeni jijini Dodoma, ambapo akitoa maoni yao wabunge akiwemo mbunge wa Mafinga Mheshimiwa Cosato Chumi na Hawa Mchafu mbunge wa viti maalum wametaka kuwepo kwa marekebisho ya sheria ambayo itazingatia maslahi ya wasanii nchini.
Pamoja na kukusanya, je, na yenyewe inawekeza wapi ili endelee kukusanya zaidi? Kwa hiyo mambo mawili, moja, kile kinachokusanywa fairness na openness iko kiasi gani na kwa kiasi gani kinawafikia kwa upana hata wale wasanii wa utamaduni na sanaa nyingine.
Tunawapongeza hawa wenzetu kupitia haya wanaoyafanya, ajira nyingi zimepatikana kwa Watanzania.
Awali akifungua mafunzo hayo, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana amesema semina hiyo ina lengo la kueleza fursa za kibiashara zilizopo katika haki miliki pamoja na kuongeza uelewa kuhusu taasisi hiyo, huku akisema kuwa maoni ya wabunge hao yatafanyiwa kazi.
Lakini pia tumeendelea kukumbushwa na kusisitizwa umuhimu wa kufika katika maeneo mengine kwa kuwatumia maafisa utamaduni. Tunafanyaje upande wa ngoma na upande wa ngoma za asili? Hilo ni eneo ambalo pia tunaliwekea mkazo sana.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa ofisi hiyo Bi Doreen Sinare amesema moja ya majukumu ya ofisi yake ni kuhakikisha kuwa wabunifu wananufaika na kazi zao, ikiwemo kupata mirabaha kutokana na matumizi mbalimbali ya kazi hizo.
Kwa mgao tuliofanya uliopita, tulitumia taarifa kutoka kwenye redio mbalimbali. Kwa hiyo taarifa za matumizi ya mziki kwenye hizo redio ndio tulitumia kugawa mirabaha. Kwa hiyo kwa nyimbo zilizochezwa kwenye redio hizo ndio zilizopata mirabaha. Kwa hiyo kusema kwamba ni kubwa au ni ndogo au ni msanii mdogo au ni mkubwa au ni Dar es Salaam peke yake, naomba niseme kwamba haikuwa hivyo. Ilikuwa ni kwa wote ambao wametumika, na ndio maana hata kwenye ugawaji kuna fikiri mliofuatilia, kwaya ya kwanza iliyopata milioni 8 ilitoka Arusha.
Naye mwenyekiti wa kamati ya elimu, utamaduni na michezo Profesa Kitila Mkumbo alisisitiza kuwa serikali kukamilisha mchakato wa kusaini itifaki ya Arusha, kwani imechukua muda mrefu na jambo hilo la msingi, kwani litasaidia kuitangaza nchi na kukuza ubunifu katika eneo la kilimo. Kutoka bungeni jijini Dodoma, John Chacha, Maelezo TV.